Mtu yoyote anayenifahamu mimi kwa ukaribu ananijua mi napenda sana mapenzi. I'm a loving person. I'm hopelessly romantic. That's what I can say. Kwa hiyo watu wanaonizunguka mimi hawaoni kama kuna tofauti, kwa sababu mtu yoyote ambaye amewahi kudeal na mimi ananifahamu mimi vyema. And sidhani pia kama nina sababu ya sijui tambia anybody, 'cause maisha unajua yanaendeleaga. And I can say I've moved on in a, yani muda mrefu sana. Sana sana. Yes.
Okay, wakati umeposti range na vitu vingine, Mange aliingilia kati akana kutetea na wengine wakahisi labda unashindana ama unafanya show off, zikatajwa viwanja ambavyo unamiliki na ikaenda mbali hadi Lulu akatajwa humo, Elizabeth Michael. Yale yaliyokuwa yanaenda ni vipi? Yana uhusiano gani na Mange alivyokuwa anatetea? Ni vitu ambavyo labda alikufuata akaja public kuviongea labda kutoka kwako, ama ni yeye aliamua tu?
I wouldn't want to talk or nisingependa kuongelea sana kwenye hivyo vitu, lakini mimi kama nyie tu, mimi nilikuwa nimelala actually that day. Kwa hiyo wakati nimeamka naingia social media nakuta vitu tayari vipo actually vimeshaishia. Kwa kama nyie mlivyoviona na mimi ndo nilivyoviona hivyo hivyo. Yani kwanza itakuwa pia weird kama mtu akihisi hata sina, hata kama nyumba ambayo nimepangisha itakuwa hai make sense. Lakini mimi sipendi sana kuongelea kuhusu vitu vyangu kwa sababu naamini kwamba mwenye nacho hajigambi na mwenye nacho hana haja ya kukitangaza kwa sababu mwenye macho anaona. Kwa hiyo mi naamini kwamba kama mlivyoweza kupata nafasi kuviona hivi vingine katika wakati mwafaka, hivyo vingine pia vitaonekana tu. Yes. For me, I've said this before and I'll say it again today. For me, music is a hobby. It's not a career. It's a hobby. Kwa siku nikiamka pia, nikiamua kuingia studio, ni mimi. Inategemea tu na ratiba za kazi na ile yani shauku yangu. Kwanza kabisa, kama mtu anifahamu mimi, mimi sio mtu wa maneno. Maneno siyawezi. Sikulelewa hivyo na imani pia Mwenyezi Mungu hakuniumba hivyo. Yani siwezi. Na ninaamini katika mtu yoyote yule ambaye ana tatizo na mimi, basi anapaswa kwanza anifahamu, pili awe na mawasiliano na mimi, tatu awe na access ya kunipata mimi. Kwa sababu kama hauna hivyo vyote sielewi tunakuja kukwazana ama kushindwana kwa lipi. Makampuni kazi yao wao ni kukupa kazi na kuangalia nani anafaa kwenye kazi. Wewe tabia zako ni za kwako wewe mwenyewe. Sidhani kama kampuni ziko in charge katika maisha yako wewe binafsi. Inategemea tu na wewe upoje na hulka yako ikoje. Mimi ndo niko hivyo. Yes. Siwezi kusema ni mpole, naweza nikasema labda mtaratibu au mstaarabu hivyo. Na labda watu wengi wanakuwa hawajazoea kuona mtu maarufu hivyo, lakini mimi sioni kama kuna sababu ya mimi kuwa napayuka payuka ovyo huko mitandaoni, kwa sababu mimi mtu ambaye namfahamu akinikosea na nina access naye, nitaenda nitamwambia sijapenda hichi, sijapenda hichi, na je, naomba kujua chanzo cha hichi kimetokea vipi. Na pia nikiona mtu ambaye hana busara na hahitaji maelewano, sina cha kufanya mimi, namwachia tu Mwenyezi Mungu.